Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Hamisi Abdallah Said, amesema serikali inaendelea kutafuta fursa za elimu ndani na nje ya nchi ili kuhakikisha Zanzibar inakuwa na vijana wasomi wa fani mbalimbali. Akizungumza huko hoteli ya Spice Tree Shangani wakati wa ufunguzi wa maonesho ya vyuo 11 vilivyoanzishwa Zanzibar kutoka nchini India, amesema.
Haya ni maonyesho ya elimu kwa vyuo vya binafsi 11 kutoka India, na lengo lake ni kupeni taarifa hivi vyuo wanatoa kozi gani. Wana kozi mbalimbali za degree na masters na PhD wanatoa. Kwa kesi yenu nyinyi itakuwa degree ya kwanza. Kwa hiyo mupite kwenye vyuo hivi muelewe kozi gani wanatoa, masharti yake yakoje, gharama ni kiasi gani, halafu mufanye maamuzi. Kwa hiyo tukio hili tunatafuta wanafunzi best. Kwa hiyo wanachagua wanafunzi wenye sifa na wenye uwezo, vyuo vinayo fursa ya kuwachukua kwenda kusoma. Na uzuri, serikali ya India kupitia ubalozi wake mdogo kila mwaka wanatangaza scholarship. Na mwaka uliopita Mheshimiwa Balozi ameniambia kumekuwa na scholarship 32. Watu kutoka Zanzibar 33 wamelipiwa 100% na serikali ya India kwenda kusoma India. Kwa hiyo na nyinyi mnaweza kubahatika, lakini wanaopata scholarship usije ukachukua scholarship alafu baadaye ukaikataa njiani. Wanafunzi wawili wameacha, wamerudi, wamekuja kuolewa. Haikutufurahisha hata kidogo. Ni fursa adimu na adhimu, unawanyima wenzako watoto maskini kwenda kusoma, mtu anakuwa hajaamua. I'm challenging them for the scholarship next year. Ukipata scholarship unaitaka sema, usiende kwa kubahatisha bahatisha, kwa sababu ukirudi umenyima fursa mtu. Nawatakia kila laheri. Maonyesho haya sasa ya vyuo 11 kutoka India natangaza kwamba nimefungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naye balozi wa India nchini Zanzibar, Kumar Praveen, ameelezea sababu za kuanzishwa vyuo hivyo hapa Zanzibar.
Regarding that, on the students that are going on self-finance basis in India, last 2 years I have been these things we used to give the student visa. So by that way we can take out the figures how much it is. So every year it's close to 150 from Zanzibar, and we hope to increase it more because as I came to know that around 1200 students pass out every year from Form 6. So it's like that our purpose of organizing such events is to give you an career opportunities after 12, because in India, in any student that is up completing, it's like that your Form 6 equivalent in India is class 12.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni iliyoanzisha vyuo hivyo, Kisimbiri Mohamed, na wanafunzi wa skuli ya Haile Selassie pamoja na walimu wameeleza.
Tunakuwa tunasogeza fursa kwa wanafunzi wa Kitanzania na nchi tofauti tofauti, na tunapokuja hivi tunakuja na balozi ya India, na kunakuwa na fursa, balozi kama balozi wanatoa scholarship kwa wanafunzi. Kama hapa leo balozi ameahidi kwamba atatoa scholarship kwa wanafunzi 10 wa Kitanzania wale ambao watakuwa na performance nzuri kwenye mitihani yao ya form 6. Tanzania imekuwa ni soko kubwa sana kwa India. Ukiangalia kila mwaka India inapokea wanafunzi zaidi ya 300 wanaenda kusoma India course tofauti tofauti. Kwa hiyo tumeona ni fursa nzuri tukisogeza scholarship kama kwa wanafunzi wengine, sababu kuna wengine ambao hawawezi kulipa, hawawezi kujilipia wenyewe ada, lakini wanahitaji msaada. Kwa hiyo ukiachana wale ambao wanaenda kujilipia wenyewe, tumeona tulete na zingine zaidi ili kusaidia wale ambao hawawezi kujisaidia wenyewe, ili pia wapate fursa ya kwenda kusoma India.
Kwa kweli tumefarajika sana kusikia taarifa hizi kwa wanafunzi wetu wa Zanzibar kutufikia hapa, kwa sababu hapo mwanzo kama ilivyosemwa kwa vyuo vya Zanzibar vilikuwa ni vichache, shafahamu. Kwa hiyo sasa hivi tunajivunia kusikia taarifa kama hizi kwa tumepata fursa ya kupata vyuo 11 kuletewa hapa. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa wanafunzi wetu.
Kwa kweli katika nchi yetu hivi sasa ni wanawake wana willing kubwa ya kusoma, kwa sababu kama ukaangalia rais wa nchi ya Tanzania ni mwanamke. Kwa hiyo wanawake wengi wamepata willing ya kusoma kwamba sisi tukisoma tutafika mbali. Na pia tumefurahi sana kujua fursa nyingi za scholarship ambazo zinatolewa katika nchi yetu, tofauti na mwanzo ambavyo tunasikia midomoni mwa watu.
Zanzibar inaendelea kupanua wigo katika elimu kwa kuongeza idadi ya vyuo vya elimu ya juu ambavyo vitatoa fursa kwa vijana wa Kizanzibari kusoma fani mbalimbali na kuweza kutimiza malengo yao ili taifa kuwa na vijana wasomi.
Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.